Shirikisho la kandanda nchini FKF limetangaza kwamba ligi kuu humu nchini itaanza tarehe 14 mwezi wa Februari, kinyume na tarehe zilizopeanwa na kampuni ya KPL. Shirikisho hilo linaloongozwa na Sam Nyamweya pia limedokeza kwamba ligi kuu nchini itajulikana kama FKF Premier League huku ikiwa na timu 18.
Kwa muda sasa, mvutano kati ya FKF na KPL imezidi kukua kandanda nchini, na kwa mtizamo wa wadadisi wa soka, mvutano huu utachukua mkondo mwingine, haswa baada ya shirikisho la kandanda nchini FKF kujipiga kifua katika kikao chao maalum na kuafikiana kuwa wao ndio watakaoongoza ligi kuu ya kandanda nchini mwaka huu itakayojumuisha timu 18.
Other bodies like referees association, that we shall have only one league, one Premier League called FKF Premier League, which is going to be registered and run by the clubs.
The league will be scheduled to kick off on 14th February 2015 on Valentine's Day.
Huku FKF ikiwa na mipangilio yake ya kuongoza ligi kuu mwaka 2015, mwenyekiti wa shirikisho hilo Sam Nyamweya amekiri kuwa hatambui shirikisho la KPL.
We don't recognize KPL now, so I don't want to attack KPL. KPL is not a member.
We are the sole organization mandated to run football in this country, and we all support the idea to run Football Kenya Federation Premier League 2015.
Hata hivyo, ingali KPL inashikilia kuwa ligi kuu ya kandanda itang'oa nanga tarehe 21 Februari, jambo ambalo Sam Nyamweya amekiri kato halitaruhusiwa.
But so far, we shall run only one Premier League. The federation will not allow any other league, the top league other than FKF Premier League.
Huku misukosuko ya uongozi wa ligi kuu ya kandanda nchini ikizidi kuendelea, wengi wana ari ya kuona FIFA imeingilia kati na kurejesha hadhi ya kandanda nchini ambayo inazidi kuzorota. Moses Wahisi, KTN Michezo.